Wapi Paul Makonda? Yuko wapi Paul Makonda?
Ni Mtanzania mwenzetu yule.
Nani anajua aliko Paul Makonda? Unajua katibu tawala alitoa taarifa kwamba Paul Makonda
Yupo
Ndio.
yuko likizo.
likizo, yes.
Likizo ya mtumishi wa kawaida tunajua ni siku 28. Kama zitazidi siku 28 kiserikali, basi kunakuwa na taratibu au kuna namna fulani ambayo sio ya kawaida.
Eh.
Lakini pia kwani likizo mtu sio lazima aonekane?
Ndio.
Yani kwa mfano labda mtu, kwa mfano mtu
Eh, ni.
Yes.
labda yupo likizo, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Si anaonekana jamani, ama
Anaonekana ndio.
Sasa likizo ya kweli
au inategemea na likizo yake labda ni yuko wapi?
labda, lakini likizo iliyo kweli ni kwamba unapopata likizo, kwa mfano binafsi ukipata likizo hapa kazini,
Yeah. Yeah.
Ndio.
hutakiwi kabisa kuonekana hapa kazini, hata simu hutakiwi kuwa unapatikana. Ndio maana ya likizo.
Mtaani? Mtaani?
Sasa kule mtaani kwako kule utaangalia wewe, hiyo likizo umeamua kukaa mtaani au hiyo likizo umeamua kwenda Mpanga Kipengere au wapi, utajua wewe ni
Okay.
We, hivi unajua kuna likizo ambao kuna wengine wanachukuaga likizo lakini muda wote unamkuta ofisini.
sehemu fulani ya utulivu.
Yaani labda
Sasa wewe hajachukua likizo anatuzuga.
yani kama Binance
Eh.
Ndio.
hatosikika kwenye Vitamin au
Ndio.
Ndio.
kwenye Dira, lakini utamuona tu yuko nje kwa Ebi pale, utamuona sijui wapi wapi.
Ndio. Eh.
Yaani anazunguka zunguka tu mtaani mpaka unasema wewe umechukua likizo au vipi?
Eh. Eh.
Umeelewa? Kwa hiyo likizo inategemeana pia.
Ndio. Okay.
Pia hata ukiangalia ukurasa wake wa Instagram wa Paul Makonda haujaposti chochote kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Yeah, okay.
Ndio maana watu wanajiuliza. Ukiona wewe ni kiongozi haupo, watu wanakuuliza yuko wapi? Yuko wapi?
Ujue unapendwa.
Awe unaweza ukawa hupendwi pia vile vile.
Ndio. Unapendwa.
Lakini kama Watanzania nadhani kwenye hili tumefanyiwa ukatili.
Hapa wewe ndio umetufanyia ukatili sasa.
Kwa nini?
Umetuambia kwamba tumefanyiwa ukatili ila hali sisi hatujajua kama tumefanyiwa ukatili.
Lakini kwani taarifa rasmi inasema nini jamani?
Taarifa rasmi ya mwisho ambayo ilitolewa na katibu tawala ni kwamba yupo likizo.
Kwa nini tusisimame hapo?
Aha. Lakini ukiona watu wanahoji manake kuna jambo.
Ile ni taarifa rasmi kutoka ofisini kwake, kwa hiyo shida iko wapi? Amekuwa na hapa na pale nyingi sana tangu ameenda Arusha, unajua.
Ndio.
Mara ya mwisho ilikuwa kwenye ile kliniki yake ile, si ndio? Ambayo watu waliipa kliniki ya Makonda, si ndio?
Ndio. Yeah, nakumbuka ile.
Waliipa jina hilo. Yeah.
Nakumbuka.
Kwa hiyo huenda kutokana na ule mfululizo back to back za kazi ambazo alikuwa anazifanya, labda amechoka sana jamani, na kwamba akahitaji kupumzika. Na kuna mwingine kama hivyo nilivyosema kwamba likizo inategemeana. Kwa tunatofautiana kwenye likizo.
Ndio.
Kuna mtu mwingine kama Brown anavyosema kwamba yeye hatopatikana hata kwenye simu.
Ndio. Kabisa.
Mwingine pia naye yuko kama wewe kwamba nikienda likizo nataka kutulia mimi na familia yangu peke yangu.
Ndio.
Yaani sitaki kujihusisha na kitu chochote kile, nataka kuwa mbali na kila kitu.
Yes.
Kwa hiyo inawezekana na yeye ameamua kufanya hivyo.
Na sisi tupo kwenye mahesabu, tuna hesabu tu. Zikipita siku 28 tunaenda kwenye
Okay.
Kwani sasa zimefikia ngapi?
utaratibu. Inatupoteza ile kumbukumbu nzuri kwa sababu hawajatuambia likizo yake ilianza lini. Kwa hiyo tunapata tabu.
Na ni ya muda gani?
Kwa hiyo tumeanza kuhesabu pale ambapo katibu tawala alisema.
Na kuna wakati mwingine viongozi hawa, kwa maana viongozi wakubwa, taarifa zao zikiwekwa vizuri ni nzuri sana.
Tumeanzia pale.
Kwa maana mweke wazi.
Watatokea Watanzania hapa, wataanza story hapa, mwisho wa siku wataingia matatani pasipo sababu.
Na ndio maana unajua kwa nini watu wanazusha? Ni kwa sababu watu hawana taarifa sahihi.
Ni kama kipindi kile cha makamu wa rais, eh?
Yuko wapi Paul Makonda? Yaani hiyo ndio sababu ya msingi.
Bwana.
Yaani sasa hivi yanazungumzwa mengi kama ambavyo umetusomea kwenye gazeti.
Ndio.
Lakini sababu ya msingi ni kwa sababu hakuna taarifa sahihi. Yuko wapi?
Nyie mnataka taarifa sahihi gani sasa jamani?
Watuambie yule ni kiongozi, yani yule sio mali ya mtu. Yule ni mali ya umma.
Ile ni mali ya umma.
Katibu tawala si ametoa taarifa?
Kiongozi yule.
Sasa ni likizo ya muda gani?
Yani ilikuwa kama fupi.
Hajazungumza.
Jamani.
Labda mkuu wetu wa mkoa jamani yupo likizo ya miezi miwili.
Ndio.
Tunajua. Sawa.
Kwamba ameenda Ngorongoro, basi ameamua kuzima data kila kitu sawa.
Kwani hebu msifanye
Hata wasipotuambia alikoenda, yani watuambie tu ni ya muda gani.
mambo kuwa magumu bwana. Mnachotakiwa kujua ni kwamba yuko likizo. Kama ambavyo umesema kwamba likizo kwa mtumishi wa umma inaeleweka, basi ni hivyo.
Sawa.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.